Besti, kwani ile anti yangu alisahau kufunga mlango?
Ni kama.
He? Kwani nini inaendelea? Lakini unajua nini? Anti yangu sahii hawezi patikana kwa nyumba. Sahii, si nilikwambia tuna time tu hii masaa ndo tunarudi. Sahii kama sahii unajua nini? Sahii ninajua anazurura tu kwa kijiji kutafuta mahali kuna matanga. Sahii najua amebeba tu hivi sufuria.
Unajua tutachelewa, unajua tutachelewa.
Tuende by the way, hebu tuende tu change. Hata tumefukuzwa nini? Nitwaje? Reme ni, nini rim.
Anita.
Eh? Nini? Niseme nini? Nimeambiwa ni marker pen.
Amesema hatuna marker pen.
Tumefukuzwa.
Makapen.
Hatuna exam card.
Eh.
Anita.
Eh?
Umekuja kufanya nini nyumbani sahii na ndio umetoka tu sahii unafaa kuwa uko shule? School fees nimelipa sijalipa? Rim papers.
Umelipa. Kila kitu.
Examination fee ya 150 bob. Competition ya wamama kupeleka 150 150 250 nimelipa sijalipa?
Umelipa.
Na unafanya nini nyumbani sahii?
Anti, kwani pia unafanya nini sahi?
Anita.
Eh?
So unajaribu kusema mimi ni duanzi sifai kuingia kwa nyumba yangu. Si ndio?
Ah ah.
Umekuja kufanya nini nyumbani?
Tumefukuziwa marker pen. Marker pen.
Marker exam card.
Eh? Exam card.
Exam card.
Anita.
Eh?
We ni kama unanisahau, si ndio? Mimi na mama nyango Anita, sitajirudia tena na unajua naongea mara moja.
Ni anti, ni hii mapua ilikuwa inaniuma, ilikuwa imeingia nini siafu.
Umekuja kufanya nini nyumbani?
Nilikuwa nimemleta na
Oh, kwa hiyo unaniona mimi ni mtoto, si ndio? Anita. Kwa mara ya mwisho.
Eh?
Umekuja kufanya nini nyumbani?
Anti, si
Anita.
nini?
Anita. Kwa mara ya mwisho.
Eh, anti, hata hatukufika shule, acha nikwambie ukweli, hata hatukukaribia hata kwa gate.
Eh.
Tulifika tu hapo tukarudi, tulikuwa tunaenda sherehe huko tao. Tulikuwa tumeitwa.
Oh. So Anita, badala ya kwenda kufanyia school fees ambayo na sacrifice, kama sio mimi kuzunguka kwa hii kijiji, kama mimi sio kuomba msaada from one place to another uchangisiwe school fees, unataka kwenda kutumia hiyo opportunity ku waste kwa wanaume sherehe, si ndio?
Hapana.
Na we ni nani?
aliniita tutoke shule. Aliniambia tutoke shule.
Mtoke shule.
Akaniambia ananipeleka kwa sherehe, akaniambia hadi nikuje nimevaa skirt fupi.
So hivi ndio mnavaa shule, si ndio? Hivi ndio principal amesema siku hizi nyang'anya girls muvae hivyo, si ndio?
Niende aliniambia.
Uko na wazazi? Wazazi wako wanafanya kazi gani?
Babangu ni mkulima.
Ni kama vidole za baba yako na mama yako zinatosana, si ndio? Anita, mimi nafanya kazi gani?
Fua fua.
Fua fua, si ndio? Kama hiyo sio fua fua, unafukuza school fees, huwezi enda shuleni, si ndio? Anita, mbona unataka kufanya nisikwe na depression? Kwa nini unataka nisikwe na heart attack at this age?
Anti, hata tunarudi tu shule, si ndio?
Eh, tunataka kusoma.
Anita,
Tunaenda anti.
unajua naweza kupigia principal and you be expelled for your life na mimi nikufukuze funzo na ulimwengu. Eh?
Anti, pole.
Ni kama umeshindwa kusoma, si ndio?
Tunaenda shule.
Ah, ne msichana, mimi sipendi mtu akiingililia business yangu.
Tunataka kusoma.
Unasikia? Anita.
Hmm?
Vuta mdomo mbele.
Anti, ndio hii, ndio hii.
Hiyo mdomo yako nilikuwa nitaing'oa. Eh? Anita.
Tunaenda.
Kumbe unanisahau mimi ni nani, si ndio?
Anti, tunaenda.
Nakuambia kama umeshindwa, nataka kukudiscipline. Nataka lala chini flat.
Anti, tunaenda shule please.
Anita, lala chini flat. Na wewe nakuchapa, nikupeleke kwa babako, nikupeleke kwa mama yako, niwapeleke kwa principal.
Tunaenda.
After that, nawapeleka police station. Nikishapeleka police station, nawapeleka kwa president State House.
Anti, tunaenda.
Umesikia?
Tunaenda.
Oh, nyinyi mmeshindwa kusoma. Lala chini flat. Lala!